Tuko na George Natembeya, kiongozi shupavu. Tuko na Edwin Sifuna, kiongozi shupavu. Tuko na Cleo Malala, kiongozi shupavu. Kwa nini wapitie kwa mtu mwingine kuja kwa meza ya kitaifa? Kama sasa watakuja direct, watakuja wa negotiate na wengine mambo yao, na wasikuwe kama Musalia na Wetangula kufuata mambo yao binafsi. Wajitolee kwanza, waangalie mambo ya maendeleo ya eneo la magharibi, wafikirie wakaaji wa magharibi, kwa hii serikali mpya tunataka kuunda, mambo yao itaangaliwa vipi. Lakini hapo mbeleni walikuwa kura wanapigia Raila, yeye mwenyewe ndiye anaenda kwa serikali anawagawia ile kitu anataka. Lakini sasa nafasi imepatikana, jamii ya Mulembe wajipange na wasikubali kugawanywa. Wako na milango mingi karibu 18, waunganishe jamii ndio wapate nguvu ya bargaining power. Unity is strength. Wakiwa wameungana wanakuwa na nguvu ya kuongea na wengine. Na mimi ninafurahi kwa sababu nikiongea na hao viongozi, mimi naona ni wazalendo wamejitolea kuokoa jamii yao. Kwa hivyo sisi tunasema tutaketi katika meza la kitaifa tukiunda serikali tukubaliane. Na mimi sina wasiwasi ya kwamba watu wa magharibi wanaweza kosa haki yao, kwa sababu wale viongozi wako ni watu ambaye wamesoma vizuri, ni watu ambao ni wakakamavu, na mimi najua watatetea vilivyo haki ya watu ya magharibi.
Okay. Mheshimiwa, someone may be asking, the viewers, mtu anaweza kuwa anauliza kwamba if you are still in government, kama ungekuwa bado uko ambao unaongelea.
Si ndio nilifukuzwa kwa kutetea hawa. Ukikumbuka ilisemekana mimi nimeongea mambo ya shares. Ni kweli niliongea. Hata nimesikia leo kidole, na kidole yake iko hapa, ameweka kidole yote, ameruka, hakuna kitu amefanya. Hataki nikumbushe watu ya Western hii maneno, na mimi sitachoka, nitawakumbusha kila siku. Mimi nilisema, akaanza kunichenga. Kuna mambo mimi tulikuwa tumekubaliana, sio kiti yangu, yangu nilikuwa nimepata, inahusu jamii ya Mlima Kenya. Nikaona hii ya Wetangula, hii ya Western pia amewaruka. Nikaona wengine wamewaruka. Mimi hakuna kitu nilikuwa nasema kinyume na ile imeandikwa. Mimi nilitetea watu ya magharibi nikiwa ndani ya serikali, na nilipata shida kwa sababu William Ruto hakutaka ikapotea. Lakini kama wangekuwa kama mimi, tushikane, labda tungemweza tukiwa sote pamoja. Mimi nilitetea watu ya magharibi nikiwa ndani ya serikali. William Ruto ndio alisign hii agreement, akasign pamoja na Wetangula na Musalia na Kithure Kindiki akakuwa shahidi kama wakili. Kwa hivyo hii si mimi nimelete. Kwa hivyo rais asinikashifu vile 30% alafu akawaruka. Yeye ndiye alisema atajenga 1000 kilometers ya lami akaruka. Yeye ndiye alisema atakamilisha project zote zilikuwa zimekwama akaruka. Yeye ndiye alisema ataweka pesa Nzoia na Mumias instead ya kuweka pesa akazinunua. Yeye mwenyewe ndiye amekosea watu ya magharibi, sio mimi. Mimi vile ninafanya sasa ni kutetea. Number 2, they are Kenyans. Number 3, I was a witness to this agreement because nilikuweko. Na kwa hivyo itakuwa makosa mimi nione watu ya jamii ya magharibi wakihangaika, ambia itakuwa na makosa kubwa sana, na itakuwa mimi si mwaminifu, itakuwa mimi ni.